Ni watu ambao hawana mipango. Mimi nizungumza tu kitu kimoja, siku ya maandamano nilimwambia ndugu yangu mimi naenda Kariakoo kwa sababu nina biashara zangu ndogo ndogo ambazo mimi ni mjasiriamali, ninauza popcorn. Nawaambia ukweli, mimi ni mjasiriamali, nauza popcorn. Popcorn yangu ziko kwenye package. Nikamwambia ndugu yangu naenda kufunga mzigo Kariakoo, naenda kuchukua vifaa kwa ajili ya kuanza kupaki mzigo. Nilipofika pale nilikuwa na binti yangu ambaye ananisaidia kazi, akaniambia hivi chama kilichokuwa kinaandamana ni chama ambacho kina nguvu kiasi gani? Nikamwambia kwa nini? Mbona sioni chochote, mji umepoa? Nikamwambiaje? Kile ni chama cha wahuni, kile ni chama cha wala rushwa, kile ni chama cha matapeli. Akaniuliza kwa nini umewaita matapeli, kwa nini umewaita wala rushwa? Nikasema asante sana, wale ni wezi. Kuna kitu kilikuwa kinaitwa Join the Chain. Walichangisha hawa mabwana. Ushanifahamu? Wao wanatafuta matatizo kama haya, yakishawakuta wanatafuta mbinu ya kuweza kupiga fedha. Lakini ile Join the Chain mpaka hii leo matumizi yake ya fedha hayajulikani wapi alikokwenda. Nikamtolea mifano mingi mingi sana. Kuna Join the Chain, nikumbushe hiyo, na kuna Join the Chain na nini nyingine ile?
Chadema Digital.
Chadema Digital, alafu kuna nyingine ilitoka juzi kati hapa mpaka Peter Msigwa kipindi hajahama akasema mimi hata maelezo yake juu ya hilo jambo sijui. Fedha hazijulikani nani anakula, fedha hazijulikani nani anafanyaje, anazitafuna. Kwa mimi ninachojaribu kusema ni kwamba wanasiasa, natoa nasaha zangu sasa kwa kazangu, kakaangu Mbowe, Mnyika na Lema, Tundu Lissu. Mimi nimpongeze tu Dr. Slaa, ameweza kuachana, amewachana kwelikweli na ameweka uwazi. Mimi niseme tu kitu kimoja ya kwamba kufikia hatua tuwe na siasa zenye malengo. Na hapa nitawapa darasa kidogo. Siasa yenye malengo ni ipi? Ni lazima uweke mipango kazi ya miaka 50 kama kweli wewe unahitaji la kushika dola. Na huku kuweka malengo ya miaka 50, unaweka vipi malengo ya miaka 50? Ni lazima ushirikiane na serikali, ujitahidi kama chama cha siasa kutoa wawekezaji waliko waje hapa ndani ya taifa waweze kufanya maendeleo. Lazima mubadilishe mwenendo wa siasa mlionayo. Kwa siasa ya chuki nyinyi mtakuwa wasindikizaji. Miaka nenda miaka rudi, na waapia kwa yule aliyoniumba. Chadema haitokuja ikakaa ikashika dola kwa mfumo huu. Abadan, kamwe katika maisha yao hawatokaa wakashika dola hata siku moja. Wakibadilisha system labda mbeleni kwa kuonewa huruma, ila nasema CCM hawawezi kuwapa dola. CCM ni chama kilichojitambua na kilichojiimarisha, kilijitengenezea misingi toka miaka ya nyuma, wengine kabla hatujazaliwa. Tumkumbuke Profesa Ibrahim Lipumba, amefukutufukuta sana, alikuwa analeta vurugu na yeye akavurugwa vurugwa sana, hakuwahi kulalamika, hakuwahi kusema mtekaji, hakuwahi kusema hivi. Sheria ilivyokuwa inachukulia mkondo wake alikuwa anaadhibiwa. Kwa sababu nimemsikiliza Lema leo asubuhi anasema yeye kapewa kesi ya kuandamana kwenye ndege. Yaani mtu mzima, mpaka hata waandishi walicheka. Waandishi walicheka. Walimuona Lema kama ana matatizo ya akili. Walimuona kama ana matatizo ya akili. Lema amekamatwa wapi? Kwa ushahidi gani? Hata kama alikamatwa, alikamatwa kwa nini? Aliandamana kwenye ndege. Kwani nizungumze tu kwamba lazima tukasome siasa ya upinzani kwa Profesa Lipumba. Chadema, nendeni mkasome siasa ya upinzani kwa Profesa Ibrahim Lipumba. Nendeni mkasome historia, vitabu vya marhumu Maalim Seif. Nendeni mkasome siasa ya kule, ndio mtaelewa. Lakini Samia hamtokaa mkamtingisha hata pete wala kidole wala unywele. Hamtomtingisha Samia kwa kelele zenu zisizokuwa na manufaa ya aina yoyote. Na mimi niseme tu mama, hii ni dhahiri ya kwamba Watanzania wanakupenda. Ni dhahiri kwamba Watanzania wanakupenda. Kipindi cha nyuma watu walikuwa wanawekewa kila aina ya magari ya washawasha, lakini walikuwa wanajitokeza kwenye maandamano awamu zilizopita. Tukikumbuka kilichotokea kule Unguja, hatutaki tukukihadithia, tunatolea tu mfano. Watu walikuwa wanajitokeza, lakini kuonyesha mama Watanzania bado wanakupenda, Watanzania bado wanakuhitaji, kuonyesha Watanzania bado wanakupenda na bado wanakuhitaji. Ndio maana maandamano haya hawakushiriki, wakaona hapana, ni lazima tukupe moyo, kwa sababu Watanzania wenye akili timamu wanawaza wawekezaji ambao umewavuta kwa nguvu zako, kwa ushawishi wako, kwa nafasi yako kuwaleta Watanzania, kuwaleta hapa Tanzania. Umefanya ushawishi wa hali ya juu mamangu. Umefanya ushawishi wa hali ya juu kuwashawishi wawekezaji wakaja kwenye taifa la Tanzania, ambapo siku hii ya leo tunaona manufaa ya wawekezaji wale. Wananchi wako wakaona hapana budi, lazima tukuunge mkono. Hatutaki kuwaonyesha wawekezaji hawa utofauti wetu. Kwa nini nazungumza hivi?
Kenya yale maandamano yaliyofanyika, mimi kuna jamaa mmoja mtoto wake anafanya kazi kule, yuko kwenye jambo la anafanya kazi bandarini. Yaani anafanya kazi yani bandarini, lakini anajina mambo ya utalii. Siku ya jana ananiambia amenifuata akakunja shilingi 50,000. Nawaambia wazi, mdogo wangu ninakushukuru. Nikamuuliza kwa nini? Bwana, kitu kilichotokea Kenya ambapo maandamano yangefanyika Tanzania, nikupe athari ambazo zimetokea Kenya. Athari zilizotokea Kenya mpaka hivi sasa, muulize Mkenya yoyote anayedili na mambo ya tourism. Kama kuna wazungu kwa mwezi watano tu wanawapata, jibu ya kwamba watalii Kenya tayari wameshakimbia kwa sababu ya zile vurugu zilizotokea juzi kati. Na lazima na sisi tufikirie nguvu alizokuwa ametumia rais wetu kwenye filamu ya Royal Tour. Tufikirie, tungekuwa kama tungefanya jambo hili la kijinga lisilokuwa na maana, hakika tungemvunja nguvu sana Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa kumalizia niseme tu, mama, ninakuombea mema, ziara yako tunaiona, na sasa hivi kama dakika 5 zilizopita au 6 nilikuwa nakuangalia huko kwenye nyumba ya ibada, huko kanisani unaongea na waumini. Mimi nikupongeze kwanza kwa hatua hizi unazozifanya. Licha ya baadhi ya watu wanataka kukutengenezea chokochoko, vurugu, sokosoko, chukuchuku na watu ama na imani, lakini mimi nakuombea, shikamana na dini zote, shikamana na viongozi wote, nenda nao kama ilivyokuwa tabia yako. Mtu usiokuwa na jealous, kiongozi usiokuwa na kesi na mtu, kiongozi mwenye mapenzi na kila mtu. Hata ukitukanwa kazi yako ni kutabasamu na kucheka, na lengo lako linatimia. Tunakuombea umalize ziara salama salmini. Maandamano Dar es Salaam hakuna. Mpaka tutaingia uchaguzi hakuna maandamano, hakuna kiumbe, hakuna sisimizi, hakuna sokunyoko, hakuna kindege kitakachoweza kuandamana kwa kipindi hichi cha Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunachohitaji wa Tanzania ni maendeleo. Watakaoandamana ni huyo huyo tu, kama tumeona jana Mbowe kaandamana yeye na mtoto wake, basi kaandamana na mtoto wake. Ni maajabu. Siasa chama wamemsusia watu, alafu anasingizia watu wamekamatwa, watu wamekamatwa. Kakamatwa nani?